Sana na tumefurahi. MC Pilipili, mimi nakuwa mshereheshaji na mchekeshaji. Naweza kusimama jukwani na kuchekesha kwa almost saa 1, saa 1:30. Ama dakika zote ambazo you need me to. Katika ratiba, ukiangalia katika ratiba kuna namba zangu za simu. Ndio mtafute mwe mnanipalipa kazi jamani. Natoka mjini hapa. Nilikuwa mwalimu huko Dodoma, lakini na mwaka mmoja toka niache walimu na niwe professional katika hii kazi ninayoifanya sasa hivi. So, nimetoka Dodoma, mimi ni mkuu kutoka Dodoma. Nilikuwa mwalimu kabisa, yani mwalimu kabisa hadi nilikuwa na kadi ya NMB. But now I'm professional stand-up comedian and MC. Unaweza kuangalia namna unaweza kunipata katika Facebook, Twitter na sehemu mbalimbali. Na video nyingine nyingi ziko kwenye YouTube. Lakini bado tuna vijana wengine wengi. Wengi wameniuliza kuhusiana na suti ya bwana harusi. And because Sheria Ngowi yuko hapa na amefanya hii pamoja na kwamba amefanya, lakini ni kama zawadi yake kwa bwana harusi. Naomba tuweze kutambua uwepo wa Sheria Ngowi. Ngoi, tafadhali, can you come here? Hebu njoo mbele mara moja. Tuweze kumuona wana kwa watu. Wakati huo tujiandae kwa ajili ya zawadi. Jamani, hiyo ndio Sheria Ngowi, suti nzuri, slim fit. Maana sio unavaa suti inakuwa kama imetundikwa kwenye mpapai. Inahusu. Wewe unavaa suti inapepea kama bendera ya Chadema. Para suti sharti ikukae kidogo. Yaani Sheria Ngowi ni gwiji, ni legendary katika hayo mambo. And you're doing great. Sio kwa sababu ya taifa ya sisi, lakini kwa sababu ya taifa na vijana wengi wanakuadmire. Please say something kabla tuendelee.
Sijui nianzie wapi, lakini kwa wazee na mama, shikamoni.